Unaimba wimbo muziki aina gani?
Mimi ni mtu wa bongo nana. Hapo bongo niko fiti.
Na wewe ni Mkenya ama ni kutoka Bongo?
Mi ni Mkenya tu kutoka.
Wewe ni Mkenya. Wewe ni Mkenya ama unatoka Bongo?
Mi ni Mkenya tu.
Wewe ni Mkenya. Kutoka sehemu gani ya Kenya?
Mi natoka huko Kisumu.
Kisumu. Wajaluo mnatuonesha maneno bana. Manze, karibu kwa show yetu.
Thanks, man.
Tuongea kuhusu hip hop.
Ndio.
Who's your favorite hip hop artist in Kenya?
Of course, Octopizzo.
Octopizzo.
Mi ni mtu wa Octopizzo mbaya.
Octopizzo number 1. Ni line gani ashaitoka akasema hii imefikiria, huyu jamaa amefikiria walai, ni hatari sana.
Octopizzo number one. Well, Octopizzo,
Mejja niseme yangu kwanza kabla ufikirie, kwa sababu najua nimekuwa ambush.
I don't know, man.
Nimekuwa ambassador bila kupitia CBD. Kwa hapa kwenye streets leo, the streets of CBD, talking about the entertainment industry. Show ni Jibonge, segment ni Street Vibes. Na tuko na msanii by the way, huyu ni msanii, acha tusikie jina yake.
Yo yo yo.
Unaitwa nani?
Naitwa Flyover.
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 What inspired your name?
My name's iko tu sawa.
Kwa sawa? Mkijibonga hapo inakuwa noma. Haya. Haya, ati mbona uliamua kujiita Flyover?
Tu niliona nana. Niliona hao hiyo jina liko poa, au sio?
Jina iko poa.
Hiyo jina iko poa tu.
So ukisikia Flyover unasikia mzuri.
Nasikia mzuri kabisa. Hata ukiniita hivyo nana, naitika kabisa.
Unaitika, unafurahia. Tuko kwenye Nairobi CBD, tunaweza ku interview watu na kuget maoni yao kuhusu our topic of the day. Na unaitwa nani?
Mi naitwa Albert Tambwe.
Albert Tambwe.
Tambwe.
Albert Tambwe manze ndio anatugracia leo hapa kwenye Street Vibes, anaweza kutoa maoni yake pamoja na watu wengine, alafu tusikie venye watu wana feel kuhusu industry as a whole. So, Albert, unafanya kazi gani?
Mi nafanya kazi ya kurembesha warembo na
Unarembesha? Unapaka nini ama
kuwatengeneza kucha na
kucha, nail art ile? Kazi nzuri hiyo basi. Na hili janga la corona limeweza ku affect aje biashara yako?
kazi imeenda chini sana. Juu unapata hakuna wateja, hawakuji, mnafungua lakini hawakuji.
Nakuji.
Na watu wengine wamefunga, so
Kama hapa tuko hata tayari kumefungwa.
kama hapa kumefungwa.
Kumefungwa. Haya, na nikuulize, leo tunaongea kuhusu muziki.
Yeah.
Tunaongea kuhusu muziki wa hip hop. Unasikiza hip hop?
Nasikiza but kuna venye sipendi sana.
But
Juu mi nafanya afro pop.
Afro pop.
Yeah.
Na ni msanii mgani wa hip hop unampenda?
Napenda Khaligraph juu kuna venye anaimba poa, alafu ni msanii anatuwakilisha kama Wakenya, msanii wa kwanza Afrika mwenye anatoa kitu safi, yani kazi mzuri, mistari.
Wa Kenya. Kitu safi, kazi nzuri, video safi. Na ni msanii mgani ambaye hatuwakilishi vizuri, anatuharibia jina? Wewe unaona ni msanii mgani mwenye anatuharibia jina? Usiogope kusema.
Mimi wasanii sipendi gengeton, hao vijana sipendi hiyo music yao.
Oh, Gengeton upendi. Hizo vitu wanafanya upendi.
Lakini Khaligraph, Octopizzo kuna venye wanatoa kitu poa.
Sana sana hao watu wa Gengeton ni nani upendi sana sana kabisa?
Sipendi hizo ngoma zao juu kuna venye wanaimba, ndio walitoa, walicreate kitu poa. Gengeton kama Kenya wamecreate kitu poa, jina poa ya music, lakini kuna venye wanaimba wanaeka hadi tabia zenye si poa.
Tabia mbovu. Oh, haya, ni sawa basi, tumesikia maoni yako. Nashukuru sana kwa kutoa maoni. So guys, Street Vibes, umesikia Albert ameweza kutoa maoni yake hapo. Acha tuendelee na kipindi chetu. Karibuni kwenye Street, na leo tunaongea kuhusu story ya entertainment. Sana sana tuna focus na hip hop. Segment ni Street Vibes, so ni Jibonge. I'm your host Nicky Big Fish. Unaitwa nani?
Mi naitwa Evans.
Evans kutoka wapi?
Evans kutoka Ongwaro.
Una do nini?
Sana sana mi nafanya air ticketing na pia niko na biz fulani kama hii kladi nimevaa.
Okay. Zinaitwanga aje Ankara?
Van Vic Textiles.
Van Vick Textile. Hiyo ni jina yako nini?
Textiles, yeah. Ni jina yangu na my partner.
Na your partner. Poa sana manze. Na tuko na mzito hapa anaitwaje?
Job.
Job. Una do job gani? Una do job, una do job gani?
Credit. Credit management.
Eh?
Credit management.
Credit management. Saizi historia ya corona unaonaje? Ime affect shughuli yako ama yako tu na flow mzuri?
Ina affect biz bana.
Ime affect.
Sana sana.
Tuombe Mungu itakuwa sawa.
Yeah.
So leo tunaongea kuhusu stories za hip hop.
Huh?
Ningependa kujua who's your favorite hip hop artist?
Hip hop zi, lakini maybe sikiza tu moja, Tupac.
Gani? Tupac. Wewe ni wa old school.
Yeah.
Siku hizi hip hop ya siku hizi unaionaje?
Si, sasa mi si msee wa hip hop, so reggae.
Wewe msa? Reggae. Na reggae si namba 2 alisema itasimamishwa.
Haiwezi simama.
Hmm?
Haiwezi simama.
Simama.
Haiwezi.
Nobody can stop reggae.
No one can stop it.
So in terms of hip hop, Tupac peke yake. Kenya?
Maybe anaitwa nani? Octopizzo ni hip hop.
Octopizzo ni hip hop ya na wakilidho.
Wakirito.
Pia Steve Simple Boy pia ile miadarati pia ni hip hop.
Oh.
Hiyo miadarati unaionaje pia?
Sijaisikiza though, lakini
Na hujasikia vijana tuache miadarati. Vijana umejua?
oh, naijua.
Hiyo hip hop unaionaje?
Si mbaya, si mbaya.
Iko sawa, iko na message.
Anapambana.
Haya, sawa sawa.
Sawa.
Thanks job for coming to my job.
Thanks.
Maybe ni hiyo ni mbaya, lakini yenye ilinishika sana ni salimia hao wase wamevaa yellow hapo hapo nyuma, siku hizi washakuwa makanjo.
Hiyo ni mbaya, si ndio? Ni mbaya. Eh. Oh, hiyo ni
Unajua ulikuwa unamulika nani?
oh, ai na bado na namulika nani come to think of it. Nani uvaa yellow?
Of course ni no. The OG.
Nioje. Ikabaki amemulikwa hapo.
Ni yale muliko buda.
So ni msanii mgani pia unaona ashaitoa line nyingine ya ufala in terms of hip hop, akatoa line nyingine ukaona hii line I make sense?
Kuna boy fulani video yake ina trend sahii. I think ni either ni publicity alikuwa nasaka, but kama ni publicity alishapata.
Oh.
Ile sijui nama ni kubeng, I don't know, kitu kama hiyo, basi kama hiyo.
Haijaweza.
Iko chini manzi.
Ah, sawa sawa.
Sijui kama ni yeye ama ni producer.
Ah, sawa sawa bro. Thanks kwa kuja kwa show yetu.
Thanks man.
Umesema vitenge hoodie.
Vitenge hoodie, Van Vic Textiles.
Vitenge hoodie.
Ama Ankara. Ukiandika tu Vitenge hoodie, I think we are the third. Ukiandika tu Vitenge hoodies within Nairobi, hautakosa kuona Van Vic Textiles.
That's it. Haya, ndio hivyo majamaa.
Manze nashukuru.
See you in the next segment.
Thanks man.
Haya.
Wazi wazi.
Kabisa bro, imeweza.
Wazi.
Hata wasanii wengi wametoka kule Kisumu, kina Otile Brown, kina hata niseme majina zao, kuna wengine wapende kusema kana wanatoka kule.
Yeah. Niwe
Ni wengi. Alafu sasa nikuulize vipi, leo tunaongelea kuhusu muziki, sana sana hip hop. Unasikiza hip hop?
nasikiliza sana.
Eh.
Pia naipenda lakini ni mimi niliona siwezi ingilia lakini ndo napenda wasanii na yeye.
Unaipenda. Ni msanii nataka uniambie top 3 your best hip hop artist.
Wa Khaligraph,
Khaligraph,
Sarkodie
Sarkodie,
and Tiger kutoka Amerika.
Tyga kutoka America. Ni line gani Khaligraph ashaitoa mstari ule ukasema ah, huyu mstari bana hapa alifikiria mstari umeweza?
Hao. Khaligraph ukiangalia kuna ngoma ngoli mingi sana nana.
Ni mstari nataka unipatie mstari mmoja ila alisema ukasema
Zi bana, sahii sijajipanga, nimekwambia sahii kwa hip hop sijui nana.
bado hujajipanga eh. Ujui hip hop.
Sijui but lakini ngoma zake ziko fine.
Ziko fine. Na ni msanii mgani unasema wa hip hop mwenye hawezi bana, huyu anafaa aongeze bidii?
Ziko poa. Zi bana, ukiangalia nana kwa mziki wa hip hop nana hapo wasanii wako bongo nana, wengine wako huko kwa hip hop nana.
Ni sawa, haya kabisa.
Ni sawa.
Tunashukuru sana kwa kuja. Salimia watu nyumbani basi.
Nawasalimia watu wa Kisumu pia na watu wako Nairobi.
Haya, sawa sawa. Nashukuru sana. Ndio hivyo.